Yafuatayo ni maombi ya Mtumishi Maria Elisha wa Heartdwellers Ghana yaliyochapishwa tarehe 11 Novemba mwaka 2022 na kutafsiriwa na wahudumu wa Heartdwellers Swahili. Bwana, ninakushukuru kwa mateso na kufa msalabani kwa ajili yangu na kwa kufufuka tena ili kumshinda shetani na kuzimu. Adui yangu ameshindwa kwa sababu ya yale uliyoyafanya. Asante kwa kuwa umenipa mamlaka yote juu yake. Luka 10:19. Kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu ninaweza kumpinga shetani kwa mafanikio na lazima anikimbie. Yakobo 4:7. Nionyeshe wakati sitambui uvamizi wa adui katika maisha yangu. Nifundishe kutumia mamlaka ulionipa kuona anashindwa katika kila eneo. Nifunulie sehemu yoyote katika maisha yangu ambapo ninatembea katika uasi. Ikiwa nimempa adui nafasi katika silaha yangu ya ulinzi ambayo kupitia kwayo anaweza kupata ndoana, nionyeshe ili niweze kuirekebisha. Nifunge mshipi wa imani thabiti katika wewe na neno lako. Nisaidie kufunga na kuomba mara kwa mara ili kuvunja ngome zozote ambazo adui anajaribu kuzisimamisha katika maisha yangu. Bwana, najua kwamba katikati ya vita sihitaji kukata tamaa. Sitakiwi kuogopa mbele ya adui. Kumbukumbu la Torati 20:3. Asante kwamba ingawa adui anajaribu kuniteka ili nifanye mapenzi yake, umenipa uwezo wa kuepuka mitego yake kabisa. Timotheo wa pili 2:26. Asante kwa kuwa umeniokoa kutoka kwake. Zaburi 18:17. Na wewe ni ngao yangu kwa sababu ninaishi njia yako. Mithali 2:7. Nisaidie nisishindwe na ubaya, lakini badala yake nipe nguvu ya kuushinda ubaya kwa wema. Warumi 12:21. Unifiche katika mahali pasiri pa uwepo wako, bali mbali na njama za wabaya. Zaburi 31:20. Asante kwamba sitawahi kuangushwa na adui maadamu ninasimama imara ndani yako. Ahadi ya Mungu kwako. Bwana ni mwaminifu ambaye atawafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Wathesalonike wa pili 3:3. Kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu ili siku ya uovu itakapofika muweze kusimama imara, na baada ya kufanya yote kusimama. Basi simameni imara, mkijifunga kweli kiunoni, mkiwa mmevaa dirii ya haki kifuani. Mstari wa 15. Na miguu yenu ikiwa imefungiwa utayari uletwao kwa Injili ya amani. 16. Zaidi ya hayo yote, chukueni ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. 17. Pokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. 18. Na kuomba kila wakati katika Roho kwa kila namna ya sala na maombi. Ukiwa na hili akilini, kuwa macho na siku zote endelea kuwaombea watu wote wa Bwana. Waefeso 6:13 hadi 18. Tufani.
Ipitapo, mtu mwovu hayuko tena, bali mwenye haki atathibitika milele. Mithali 10:25. Muwe hodari katika Bwana na katika uweza na uweza wake, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Waefeso 6:10-11.